Haya bwana, sasa leo tupo na binti hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia kwenye maisha yake, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imagine tu mambo yakae sawa. Binti ni mdogo sana, lakini kwa kile kitu ambacho anakipitia hakika kinahuzunisha. Tumpe sikio, tumsikilize kwa makini na tujue jinsi gani ya kutatua hizi changamoto ambazo anazipitia huyu mtoto. Sasa atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa Fox TV. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Binti, habari?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Ningependa kufahamu unaitwa nani, mzaliwa wapi?
Naitwa Neema Giselo Thomas, mzaliwa wa Mara, wilaya ya Tarime.
Mzaliwa Mara. Kijiji gani hicho kinaitwa?
Mtagacha.
Mtagacha. Okay. Sawa, una miaka mingapi mpaka sasa hivi binti?
18.
18. Sawa. Sasa tumepata stori yako kidogo. Sasa utuambie labda kiurefu na kiufupi zaidi kuhusiana na maisha yako mpaka umetufikia hapa, na shida ni nini mpaka unatamani Watanzania wakusikie au ulimwengu wakusikie na wakusaidie kile kitu ambacho unakipitia.
Mi shida yangu kubwa ni kuendelea na masomo. Stori yangu kiufupi, mi sina baba wala mama. Baba yangu alifariki nikiwa na miaka 3 na mama yangu alifariki nikiwa form 1 2021. Toka hapo niliishi kwa ndugu hadi kufikia kumaliza form 4. Baada ya hapo kakaangu alikuwa ananilazimisha nikeketwe niolewe, kwa sababu anasema msichana hawezi kusoma. Lakini mimi nilikimbia nyumbani kwenda kwenye shirika moja linaitwa Masanga. Nikatoka hapo mwezi wa kwanza kwenye hilo shirika, ndo dadangu nikampigia simu, alikuwepo Kahama, nikamwelezea, akanambia niende, akanitafutia kazi za ndani na nikawa ninafanya hadi mwezi wa saba ndo nikatoka huko Kahama. Ndo niko hapa sasa hivi Dizimu hapa. Tupo tunapambana dada.
Haya bwana, naona unashindwa kujieleza vizuri, ndio hivyo. Dizimu, umefika Dizimu, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Sawa. Haya sasa,
Jikuta nasema Dizimu.
Na pia ni kifupi, Dizimu inatambulika.
Mpaka sasa nipo Dar es Salaam.
Sawa. Jamani, msione mtu anatabasamu anafurahi, lakini kwa ukaribu hapa machozi anamlenga, anaongea kwa uchungu. Kwa hiyo ni binti ya miaka 18. Sasa form 4 ulivyomaliza ulipata daraja gani na ulifaulu vizuri tu kwamba kuendelea na masomo mpaka kakako anakwambia usisome ukeketwe uende kuolewa?
Nilipata division 3. Nikapangiwa chuo. Sasa uwezo hakuna, hakuna mtu wa kuniendeleza.
Division 3 ya ngapi?
25. Nikapangiwa chuo Musoma, chuo kinaitwa Buhare.
Uende kusomea nini?
Community Development. Maendeleo ya jamii.
Haya. Serikali kama imetambua hivi kwamba uende kusomea maendeleo ya kijamii, lakini na unachokipitia ni mule mule kwamba unanyanyasika na jamii yako inayokuzunguka au ndugu pia wanakunyanyasa. Unajifunza nini kwenye hili kitu na ukifanikiwa kwamba kwenda kusomea hicho kitu?
Nikifanikiwa kwenda kusomea hicho kitu na promise serikali nitakuwa imara zaidi kupinga hasa ukatili wa kijinsia kwa wanawake.
Kakako yeye ana elimu gani mpaka anapinga wewe usisome ukeketwe? Na elimu ya kukeketwa wewe kwako unaionaje? Na hicho kijijini kwenu, kwa nini mpaka sasa hivi miaka sasa hivi 2025 kuna mambo kama hayo, wakati hivyo vitu ni vya zamani kabisa? Wewe una experience yako, umekaa kule na umesoma kule, kwa nini bado hivyo vitendo vinaendelea huko Mara?
Ni kwa sababu anasema ndo na kwenye jamii.
Kwa sababu
Ndo mila na desturi ya jamii yao, ya jamii ya Wakurya.
kwa asilimia kubwa kule watoto wa mabinti wa kule wamefanyiwa hicho kitendo na hawapingi. Na kama ukipinga inachukuaje hiyo hatua? Kuna unyanyasaji wowote ambao unapitia ulivyokuwa umekataa?
Kama ndiyo familia inaweza ikakutenga, ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu umekataa hicho kitendo. Lakini mi binafsi sikujali familia itanichukuliaje, wala ndugu wala jamaa. Mi niliamua kutoroka nyumbani kukimbilia kwenye hicho kituo, na hadi hapa nilipo mi sikuwahi kufanya hicho kitendo.
Kuna wenzako ambao labda walikuwa wamefanikiwa kufaulu lakini wamekataliwa kuendelea na shule, wafanyiwe hicho kitendo na wamekubali?
Ndiyo, wapo.
Kwa level ya wa hicho kijiji chenu au utamaduni wenu, binti anatakiwa asome mpaka level ipi ili baada ya kumaliza hapo ndipo afanyiwe hicho kitendo, au wanamwambia usiendelee na masomo uolewe?
Inategemeana. Kuna mwingine unaweza tu kamaliza darasa la saba, mzazi akakataa kukupeleka shule, ukafanya hicho kitendo na ukaolewa, ndoto zako zikaishia hapo.
Na kuna ambao wanafanyiwa hicho kitendo na wanaendelea na masomo hawaolewi, ukakubali kwamba kufanyiwa hicho kitendo lakini ukaendelea masomo.
Ndiyo, wapo.
Kwa shida ni kubwa ni ipi sasa kwa upande wako? Kufanyiwa hicho kitendo cha utamaduni wenu au shule masomo?
Shida yangu kubwa hapo ni masomo. Nahitaji msaada.
Sasa wangekwambia labda ufanyiwe hicho kitendo cha ukeketaji alafu upelekwe chuo, ingekuwaje?
Nisingekubali. Bora nisiende kabisa.
Sasa hapo kumbe kuna shida mbili, changamoto mbili, ukeketaji na mambo ya masomo. Sawa. Kuna kitu chochote ambacho baba mama alikiacha kwa ajili ya kujiendeleza kwako au urithi kwa watoto?
Hakipo.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna nyumba, hakuna ng'ombe,
Hakuna chochote.
au vilikuwepo vimeshatumika vimeuzwa?
Vishatumika hivyo vyote, vimeuzwa, vimeisha.
Vilikuwepo kitu gani na kitu gani kilikuwepo ambacho unaisema hii ilikuwa ni mali ya baba?
Mashamba na ng'ombe, ila kwa sasa hamna chochote, vyote vishatumika vikaisha.
Vilitumika na wewe pia ulipata faida, ulinufaika katika hiyo mali?
Hapana. Yaani kwa ufupi, jamii yetu inatenga sana watoto wa kike, yaani kwamba anachukulia kwamba watoto wa kike yani sio kitu.
Huyo kakako ni tumbo moja kabisa, yani wa kuzaliwa?
Ndiyo.
Yeye ana miaka mingapi?
26.
26. Na dada yako huyu wa Dar es Salaam ana miaka mingapi? Yeye ndo mkubwa au ni mdogo kwa huyu?
Ndo mdogo kwa huyo, ana miaka 24.
Kwa hiyo yeye ndo ana maamuzi yote. Dada mtu, hebu labda sogea hapo msikilize, usikae mbali sana. Dada, nadhani umemsikiliza mdogo wako pia. Kuna maelezo pia alikuwa anajichanganya, lakini tunaomba usahihishe vizuri. Wewe ndio umempokea huko Dar es Salaam na ndio uliomtafutia kazi za ndani huko Manyara Kahama.
Kahama.
Ehe.
Ndiyo.
Sasa tambulishe, naitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Elizabeth Giselo Thomas, ni dada wa Neema. Huyu mdogo wangu alikuwa anaishi kijijini na mwanzo alikuwa anaishi na mama, ila baada ya mama kufariki kaenda kuishi kwa mama yetu mkubwa, na alikuwa anaendelea na masomo yake vizuri tu. Huko kijijini alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, lakini ni mvumilivu kutokana na mazingira ambayo alikuwa anasomea, kushinda njaa ni kawaida. Si unajua tena wazazi wakiwa wameondoka, ndugu tena hii. Amevumilia hivyo hivyo akamaliza form 4 mwaka jana. Nilivyomaliza form 4 mimi nilimpigia simu.
Nimuuliza umemaliza form 4, malengo yako ni yapi? Akasema mimi dada nataka kuendelea na masomo. Nikamwambia haya, kama unataka kuendelea na masomo tumuombe Mwenyezi Mungu ufaulu. Akasema basi sawa. Mimi niko kama niliolewa Kahama, yeye akawa bado yupo kijijini, kwa sababu siwezi kumwambia njoo moja kwa moja Kahama. Kuna familia, sijajua maamuzi ya familia yakoje. Nikawa nimemwacha. Tunawasiliana hivyo. Siku moja nikawa namtafuta hapatikani, nampigia simu hapatikani. Nikampigia ndugu yetu mwingine pale kijijini, Neema yuko wapi? Akaniambia Neema amepigwa na kaka yenu. Shida nini? Akaniambia shida alikuwa anataka kaka yenu alikuwa anataka mdogo wenu akakeketwe, ila mdogo wenu amekataa, ndio maana amepigwa. Sasa nikamuuliza ameenda wapi? Akasema akaenda kuna shirika moja la kuzuia ukeketaji, ndio ameenda. Sawa, nimekaa kama baada ya mwezi hivi akanipigia. Alivyonipigia akaniambia, dada, mimi natafuta kazi yoyote, naomba nitafutie kazi yoyote mimi nifanye nitoke hapa kijijini. Nikamwambia sawa, ngoja nikuangalizie kazi. Akapambana, nikamwangalia haraka haraka kazi za ndani. Nikamwambia wewe usichague kazi, ngoja nikuchagulie, nikutafutie kazi za ndani uje ujishikize kwa muda huu tunasubiri matokeo itakavyokuwa. Nikamtafutia kazi za ndani, kweli nalipo 50,000. Akaja, nashukuru Mungu amekuja, amefanya kazi vizuri, matokeo yametoka. Matokeo yalivyotoka amefaulu. Sasa changamoto amefaulu ni kwamba hakuna mtu ndugu yoyote wa kumwendeleza, yaani mimi ndo nimebakia upande wake. Sasa sina uwezo, anatamani kuendelea. Nikaona hebu ngoja nitumie njia ya kuomba Watanzania yoyote, mtu yoyote ambaye atakayeguswa amsaidie ndugu wangu aweze kuendelea na masomo yake.
Na gharama za chuo, na ni chuo cha serikali, gharama zake ni inagharimu shilingi ngapi ulivyoangalia hicho chuo, na lini natakiwa ripoti chuo?
Gharama aliniambia ni 700,000 na 200,000,
Laki 7 kwa mwaka.
700,000 kwa mwaka. Na kuripoti chuo ni mwezi wa 10.
Kuripoti
Yaani hadi sasa hivi hatujafanya maandalizi yoyote yale.
Na chuo huko, yani hiyo 700,000 ni kila kitu, hostel nini, kila kitu.
Ndio, kila kitu huko kupitia hiyo 700,000.
Jamani, kwa Tanzania 700,000 hii sio kitu ambacho ni kigumu sana, ni kitu ambacho mtu mmoja tu anaweza akakibeba, au watu kama watatu hivi wanaweza wakakibeba. Jamani, tumsaidie dada yetu akasome, na tumemsikiliza pia na yeye. Sasa umesema kuna changamoto nyingi sana. Alipokimbilia kwenye kituo hiko cha kupinga ukatili wa ukeketaji hapo kijijini, walichukua jukumu gani kwenda kumsaidia mtoto?
Kiukweli hapo mimi hicho kituo sijui kufika na sijui, kwa sababu huyu alijiunga zamani sana na hicho kuna mafunzo waga wanafundishwa na alikuwa ameshahitimu hayo mafunzo. Kwa upande wa kujua kwamba walichukua maamuzi gani hapo sikufuatilia. Yeye alivyonipigia simu akaniambia, dada, naomba unitafutie kazi yoyote, nikamtafutia kazi. Labda kwa yeye upande wake aongelee hilo.
Eti nani binti, ulipofika hapo kuripoti kwenye hicho kituo cha kupinga ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia na ukeketaji, walichukua jukumu gani wewe ulivyowaeleza, bwana, mimi nimekimbia nyumbani nilikuwa napigwa na kaka?
Walichukua jukumu la kwanza kabisa ilichukua jukumu la kunipokea na kunipa pole sana. Lakini kwenye hicho kituo mwezi wa 10, yani mwezi wa 12 tu ndo mnaruhusiwa kukaa hapo. Baada ya hapo mwezi wa kwanza kila mtoto anarudishwa kwao, anaenda kuendelea na shule. Ila kuhusu mtaala wa elimu kwenye hicho kituo sasa hivi walisema hawana uhakika wa mtaala wa elimu sasa hivi kwa sababu wafadhili wengi washakufa walikufa na korona. Kwa sasa hivi msaada wa elimu walisema hamna. Walikuwa wanaomba serikali wasaidie kuhusu mtaala wa elimu, sasa hivi wamepungukiwa.
Yaani hawakuchukua jukumu la kwenda kumripoti kaka yako kwamba bwana ana unyanyasaji, kwamba anakupiga, anataka wewe kukulazimisha kukeketwa, Elimu inatolewa vipi kwa wale wazee wa pale? Bado wana hiyo mila. Yaani kwa nini unahisi kuna upungufu huo wa elimu wa kijiji?
Ni kwa sababu hatuelimishe vipi, hawaelewi. Yaani wenyewe wanadumisha tu mila na desturi. Yaani kama hilo shirika wanajitahidi sana kuelimisha, lakini hawaelewi.
Sawa, dada mtu, mdogo wako anapitia kwenye hatima kama hii. Sawa. Wewe pia ni tuseme ni wa huko huko. Ulisoma huko na ulipitia kama anavyopitia mdogo wako huo ukatili?
Hapana, mimi sikupitia kwa sababu mimi nimetoka nyumbani mapema sana. Nimetoka nikiwa na miaka 8 hivi, nilikuwa sijafikia katika huo umri wa kutahiriwa. Mimi nimesoma huku Dar es Salaam, msingi nimemalizia huku huku, sekondari huku huku. Kwa huko mimi sikupitia changamoto kama anayoipitia huku, na kwa bahati nzuri pengine mimi sikupitia kwa sababu baba, mama, hapana, walikuwa na wao walikuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na hayo masuala.
Ina maana wangekuwepo wasingekubali hichi kitendo kifanyike kwa binti yao.
Ndio.
Sasa huyu kaka yenu yeye hakuwepo kati baba yenu wapo na misingi ya malezi anaifahamu ya baba yake.
Ya, anaifahamu lakini ni wale watu ambao wamekulia sana vijijini, kwa hiyo wao kuhusiana na mila huwezi kuambia kitu chochote wakaelewa. Na yaani kuna muda najaribu kumuelezea, lakini yeye anajua yeye ni kaka, yeye ni mwanaume, lazima asikilizwe yeye. Kwa namwacha tu kama alivyo basi.
Haya jamani, nadhani tunasikia hivi vitendo bado vipo, lakini lengo kubwa ni kutoa elimu hapa, na lengo kubwa pia binti yetu hapa apate kwenda chuo. Ana ndoto kubwa sana ya kusimamia jamii yake inayomzunguka na unyanyasaji kama huu, na kitu anachoenda kusomea ni kama hicho hicho. Serikali imemchagua kwenye kitu kama hicho hicho, umeona? Lakini pesa ambayo inahitajika ni kama 700,000. Sasa watu watawapataje? Watawasiliana vipi na nini?
Kwa Mtanzania yoyote atakayeguswa, namba yangu ni hii hapa, anaweza kunitumia chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, au kwa namna yoyote ile ambayo anaweza kutusaidia, anaweza akapitia namba hii 0623238910. Hiyo ni namba yangu ya Halotel.
Rudia tena.
0623238910.
Jina?
Gati Mwita. Ndio.
Na wanawapata wapi sasa hivi? Mnaishi wapi?
Sasa hivi tunaishi Gongo la Mboto Majoe. Hapo Majoe ndo tunapokaa.
Neno la mwisho kwa ndugu ambao wamemtenga sasa hivi binti na
Kiukweli mimi sina chochote cha kuwaambia, ila kikubwa tu tunaomba wabadilike, kwa sababu haya mambo yalikuwa ni ya zamani sana na kuna madhara makubwa sana ambayo kwa mtoto wa kike anayapata. Ndio maana tukirudi nyuma hata kwa Yesu, kipindi kile cha kina Yesu kile, watoto wa kike hawakufanywaga hivyo vitendo, bali ni watoto wa kiume. Hiyo imehalalishwa kwa watoto wa kiume tu na sio watoto wa kike. Na waliohalalisha kwa watoto wa kiume walikuwa na maana kubwa sana kuzuia watoto wa kike wasifanye hivyo. Kwa hiyo wasiendelee. Ndio.
Haya, binti, una neno la mwisho kuambia ndugu au na huyo kaka yako pia?
Mi sina neno lolote.
Kaka yenu ana mtoto wa kike?
Yeah, anao. Ndio.
Wakubwa
Sio kubwa sana kama miaka bado bado.
wa kufikia hiyo level ya unyanyasaji, unahisi anaweza akawafanyia hivyo watoto wake?
Yeah, anaweza akafanyia kwa sababu ni mtu ambaye anaamini katika mila. Anaweza akawafanyia kama somo halijamuingia anaweza akawafanyia, lakini Mwenyezi Mungu akimfanyia wepesi somo likamuingia, basi anaweza akabadilisha fikra zake. Ndio.
Haya bwana, na nadhani tumewasikiliza kwa makini sana ndugu zetu hawa, na wametaja maelezo yao jinsi ya kuwapata, kufanikiwa, na namba zao wamezitaja hapo. Mtawatafuta na kama kuna chochote kitu basi mnajua jinsi gani ya kuna nini, na kama serikali pia imesikiliza na mkono mrefu, basi tujue jinsi gani ya kufanyaje Ya kuwasaidia hii familia. Basi tutakuwa nasi mwanzo hadi mwisho, tutajua mwafaka wako utakuwa vipi.